Fanya mambo yake hapo kidogo. Hata kama ni ya kudanganya tu akafanya mambo yao ndio waamini zaidi. Na akasema wanafaa warepiwe. Wanafaa warepiwe ndio hii mambo yote saulike. Sasa wakati aliwaambia kurepiwa, aliwaambia mkishafanya hivyo hii mambo yote, hii kesi yote inaenda kupotea. Ule kijana anaitwa Charles ataachana na hiyo kazi, atatafuta ndege arudi wapi mahali alikuwa, na hiyo kesi ishe hivyo. Na hizo vitu zote ambazo zimebaki mgawane, na hata chenye ataacha nyuma kama ni hiyo nyumba mwende muuze hata bila document, kwa sababu document unajua alikuwa ameshapata. Sasa hivyo ndio aliwaambia, na hiyo ndio advice ambayo aliwapatia.
Hello hello guys, maswala kap Msafiree guys, kama kawa kama kawaida, mjoke tunafaa mjoke nyote tunafanya kitu tunajua, mnaona venye mambo inaendelea kwenda manze, na kumbe mambo ni mingi hapa hivi, unaelewa? So nimeleta daktari atuambie nini ilikuwa inaendelea kwa hii familia, alafu pia nataka akiingia wasichana wawili pia na Charles, unaona, ndio mambo ingine isitokee tena, unaelewa? So atatuambia kenye ilikuwa inafanya hao watu wakakuja wakafanya vitu kama hizo na reason yao ni gani. Kwaje daktari?
Yes, nimeshukuru sana. Nimefika hapa. Alafu watoto yangu pole kwa kilichowapata. Sawa sawa. Nadhani mungepata nafasi mnipigie ama mungenitafuta mapema, natumai haingefika hapo. Sawa sawa. Lakini uzuri ni kwamba niko hapa na haki yenu mtapata, na baada ya hapo nitawatengeneza mambo kama hii haitaitendeka tena katika maisha yenu. Sawa sawa. Sawa sawa mtoto yangu. So msikuwe na wasiwasi, mimi nimefika hapa, nilikuwa nataka niwaelezee chochote ambacho kinaendelea. Najua sasa mko kwa giza na mngetamani kujua ni kwa nini imefika hapo na mpaka mkapitia haya mambo yote magumu. Sawa sawa. So habari ya mtoto yangu Charles?
Nzuri sana daktari.
So pole sana, naona ung'ang'ana kabisa hata utafute mtu usaidizi wote lakini ukashindwa. Lakini mungenitafuta haingefika mahali imefika. Sawa sawa, haingefika mahali imefika. So watoto yangu, najua sasa mko kwa giza, mngetamani kujua ni nini ambayo imekuwa ikiendelea na mpaka ifike kwa kiwango cha kurepiwa, kitu ambacho unajua mtoto yangu ni kitu cha aibu. Ni kitu cha aibu sana. Hata unaweza pata hata kwenda kusema ama kwenda kuripoti na kuchukuanga mtu, inachukuanga mtu courage ndio mtu aende aanze kuongea mambo kama hiyo. Na najua moyo wenu uko na uzito, moyo wenu uko na uzito. Hata najua vile mko hapa ni kujikaza tu, mmejikaza, si rahisi. Sawa sawa. Sasa mtoto yangu, hii mambo imetoka mbali. Na katika kikao cha mwisho nikikuwa hapa na hawa watu wote ambao tulikuwa hapa, kuna wengine ambao Mama Alma na mama ya Charles uliona nikawapea mpaka punishment. Sawa sawa. Na baba ya Alma ukiangalia niliongea na yeye mpaka akakubali, akasema katika kikao chenye kinafuata hata haitafika kwa hiyo kikao, kwa amesema atapeana hiyo gari kabla hata ya kikao. Hivyo ndio aliongea na mpaka akapiga magoti mkiwa hapa nyinyi ndio mashahidi. Sawa sawa. Na tukamalizana vizuri, tukaondoka vizuri, kila mtu na furaha, hata kama kuna wenye walikuwa wamepanishiwa, lakini tuliondoka kama tumepanga procedure. Lakini wanadamu ni wanadamu, wanadamu ni wanadamu. Hawezi mpea 100% kwa sababu baada ya kutoka hapa walienda wakakaa na kikao. Walienda wakakaa na kikao watu wote wanne. Mama ya Alma, baba ya Alma na mama ya Charles na Paul walikuwa na kikao. Na kwa sababu walikuwa wanaona hao ndio wanaenda kupoteza katika hii mchakato ambayo imekuwa ikiendelea, hao ndio waliona, hao ndio waliona kwamba hao ndio wanaenda kupoteza, wanaenda kubaki sufuri na wanaenda kurudi katika maisha ya umaskini na vicheko, kwa sababu walikuwa wamejiweka katika standard nyingine yenye mtu angeshuka haraka. Sasa wakati waliona mambo imebadilika na mambo inaenda kuwa mabaya upande yao, wakakuja na mawazo ya kwenda kwa ushirikina. Sawa sawa. Kaenda kwa mawazo ya kwenda kwa ushirikina, wakatafuta mganga. Unajua mganga ni mtu ambaye anaharibu. Mganga hatengenezi. Ukienda kwa mganga yeye ni kuharibu. Sawa sawa. Na hata ndio kati ya hizi kazi mingi ambazo nilikuwa nikifanya, mingi hao ndio wamekuwa wakikuwa tukipingana nao, kwa sababu unajua mganga Ukienda kwa mganga yeye anajua kuharibu peke yake, hajui kutengeneza.
Hajui kutengeneza.
Hajui kutengeneza.
Ndio maana wewe umetumwa na Mungu ufanye hii kazi.
Yeah, na ndio maana nimekuambia hata katika kazi yangu mingi nikifanya au ndio napigana nao zaidi. Ni hao na hao watu wengine wa kudhulumu watu, lakini sasa 90% ni hao watu kwa sababu ukiona watu wengi ambao wameharibiwa, yote imetoka kwa uganga. Sawa sawa. Mingi imetoka kwa uganga sababu kazi yao ni kuharibu. Na wakati walienda huko yeye ndiye aliwapatia advice, akawaambia Hiyo mganga, kwa sababu wao walienda wakasema kuna kesi ambayo tumekuwa tukishughulikia na wakati tunaona tunaenda kupoteza na hata tuko na kikao cha mwisho, kikao ambacho kinafuata, kuna vitu ambazo tumeitishwa na tusipopeleka hizo vitu ambazo tumeitishwa tutaenda pia kufanya nini?
Huyo mganga.
Tunaenda kukuwa disciplined, yani wanaenda kupewa adabu. Na mganga ndiye akawaambia sasa kuna kitu ambacho tunafaa tufanye. Sawa sawa. Na unajua mganga kazi yake ni kuharibu. Yeye hajui kutengeneza, sababu angekuwa mtu kama mimi ningewaambia ni vizuri muoshe mikono, mrudishe kila kitu kwa amani. Alafu sababu afanye kazi, watoto mkisharudi pamoja, kila mtu apewe kitu iende msaidie. Lakini kwa sababu mganga ni mganga na mganga ni wa kuharibu, akasema kuna hawa wasichana wawili, kwa sababu hii mambo yote imetokea kwao. Sawa sawa, hii mambo yote imetokea kwao. Na hao ndio wamekuwa chanzo cha kila kitu ambacho ya hii mali yenu kuporomoka na hii mali yenu kurudi. Na hao ndio wamekuwa ni kama, yani hao ndio wamekuwa ni kama chanzo, na hao ndio wamekuwa ni kama sasa, unajua wakati anaelezea lazima waweke wakuwe wabaya ndio sasa chenye anataka apate. Sawa sawa. Sasa akawapendi vibaya, akawaambia hii visirani zote zimetoka kwa wasichana, na wasichana ni Mwende na Beth hapa. Sawa sawa. Sasa akasema hao wasichana ndiye nafaa mshughulikie. Na akafanya mambo yake hapo kidogo. Hata kama ni ya kudanganya tu, akafanya mambo yao ndio waamini zaidi. Na akasema wanafaa warepiwe. Wanafaa warepiwe ndio hii mambo yote saulike. Sasa wakati aliwaambia kurepiwa, aliwaambia mkishafanya hivyo hii mambo yote, hii kesi yote inaenda kupotea. Sawa sawa. Yule kijana anaitwa Msafiri hata watafuta tena. Yule kijana anaitwa Charles ataachana na hiyo kazi, atatafuta ndege arudi wapi mahali alikuwa, na hiyo kesi ishe hivyo. Na hizo vitu zote ambazo zimebaki mgawane, na hata chenye ataacha nyuma kama ni hiyo nyumba mwende muuze hata bila document, kwa sababu document unajua alikuwa ameshapata. Sasa hivyo ndio aliwaambia, na hiyo ndio advice ambayo aliwapatia. Na kwa sababu wanadamu ni wanadamu tu, wakaamua kufuata wote wakiwa wanne, ndio wakaamua kutimiza hizo vitu ambazo waliambiwa na huyo mganga.
Sasa na pia Charles amesema juu aliambiwa sijui pia yeye atalala na Arona na Pamela.
Sasa unajua ndio ifike hapo, nimekuambia walikuwa wanataka Charles awache hii mambo na kesi kufuatiliwa. Na mganga ndiye aliwapatia hiyo advice kwamba mtamlazimisha Charles pia aingie kwa hii mambo machafu, ndio aibu imshike, afanye nini, atoroke. Sawa sawa. Kwa sababu Charles hata ingekamilika, Charles angekuwa hapa, angekuja kukutafuta mtoto yangu kwa sababu ya aibu ambaye angekuwa amepata, na angetoroka. Na hiyo kutoroka ndio sasa angeacha hiyo mali yote nyuma, na warudi sasa upya kugawana, wakae kwa meza, kila mtu apate share yake, kisha yake. So hiyo ni kitu ambacho alikuwa amepanga. Lakini baadaye unajua sasa kesi ilinipata, lakini ilinipata kama mambo mengi imeshatendeka.
Ndio nimemwambia tungejua mapema, hata wangenipigia mapema, ningekuambia juu unaweza fanya kazi hata ukiwa mbali, si lazima uende huko. Ungezuia.
Kesi nilipata, lakini ilikuwa imesharepiwa, na ndio maana wakati walikuwa wamepanga kukuja sasa kumchukua, nilikuwa nimeshafanya kazi yangu, na ndio maana mpaka sasa hawajamtafuta.
Oh, hawajatafuta
Charles mpaka sasa hawajamtafuta. So nilikuwa nimepata report, angalau nilipata late. So unaona nilifanya tu nikiwa mbali. Charles sasa angekuwa hapa.
Oh, by the way, Charles, Juu after it happen, nilikupigia simu nikakuelezea pia juu ya Charles, ukakinga Charles.
Angekuwa hapa.
So sasa Charles, ungekuwa hata wewe umechukuliwa, unaelewa?
Yes. Ungekuwa
Pia walikuwa wamesema tu sitafika asubuhi.
Alikuwa amepangiwa kuchukuliwa kwa sababu mbona vile walichukuliwa hivyo hivyo tu ndio pia Charles angechukuliwa. Na sasa hii mambo yote ingekuwa sasa tungekuwa tunaongelea kesi ingine mtoto yangu. So mimi
Sasa unajaribu kusema waliturudisha tena huko nyuma wakaanza kututesa juu ya pesa.
Sasa unajua Wakati hawa watu wanne walienda kwa mganga, unajua mganga anaweza fanya chochote ili pia apate pesa na pia awaone muamini zaidi.
Apate pesa.
Na mganga unajua ni mtu wa kuharibu, vile nilikwambia, nimeongea tangu mwanzo. Sasa hii mambo yote mlirepiwa kwa mawazo yao, ikiwa kwamba wakishafanya hicho kitendo hii kesi inaenda kuisha, sawa sawa. Na hata mahali ambapo wako akili yao inajua hii kesi imeisha, na hata saa hii mahali wako wamepeleka hiyo dokumenti zote wameweka kwa mtu mmoja, wanajipanga sasa kama ni Charles atoroke, alafu sasa waeke pamoja waanze kugawana,
Mm.
Yaani daktari, documents hizo documents zote za hiyo biashara wameshachukua tena mtu mmoja ndiye amepewa.
sawa sawa. Hizo dokumenti zote ziko kwa mtu mmoja saa hii, wamepeana kama siku 2 ama 3, wakae na kikao ndio waanze kugawana vile hiyo mali itagawanyishwa, kwa sababu wanaamini baada ya kufanya hicho kitendo vile mganga aliwaambia, sasa wanaamini imetimia.
Mm. Mm.
Naomba tu usaidizi daktari.
Lakini sasa ni kubaya ni kwamba mganga ni mtu wa kuharibu.
Mm. Hajui kutengeneza.
Sasa chochote ambacho amefanya hiyo ni kazi bure, na pia ni ujue ni kwamba nimeingilia, na kesi yote ambayo wanaingilia mtoto yangu utajua vile wewe itaisha.
Mm. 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 Mimi najua daktari.
Lazima tuibuke washindi, sawa sawa.
Mm. Mm.
So kitu ambacho
Sasa daktari, venye iko sahii, kama unaweza tusaidia tutashukuru, kwa sababu sasa tumeona hatuwezi pata usaidizi kwa police station.
Yes.
We can't find justice anywhere.
Mm.
So if you can just tafadhali have justice for us tafadhali.
Walienda polisi daktari wakaambiwa eti hamuna evidence, rudi tena mrepiwe.
Yes.
Ndio maana unajua wanakuaminia kazi yako inakuwa mara moja. Mm.
Sasa hivyo ndio waliambiwa na polisi.
Mm.
Sasa unajua mtoto wangu mimi hata sikumbuki mara ya mwisho polisi nikiona akisaidia mtu.
Mm.
Mimi sasa hii ndio imekuwa mtindo.
Mm.
Hii ndio imekuwa mtindo kwa sababu kazi yangu inaenda straight to the point.
Mm.
Kama uko na makosa inakushika, kama una makosa nakwambia hauna makosa.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Na uzuri ni kwamba mko hapa, haki yenu mtoto wangu mtapata. Na hata baada kando na haki nienda kuwekea kinga immediately baada ya hapa.
Asante daktari.
Nitawaangalia mambo kama itayotokea tena mtoto yangu, sawa sawa. Itayotokea tena. Na hao watu mtoto yangu lazima wapanishiwe.
Mm.
Kwa lolote vile, lazima wapanishiwe, kwa sababu kitu ya kwanza ambacho itabidi wapanishiwe ni kwamba walienda kando na mambo ambayo tulikuwa tumeongea.
Mm.
Ukiona kama baba ya Halima tulikuwa tumeongea kwamba alete document za gari, sawa sawa.
Mm.
Lakini sasa yeye tambe kamuongoza, akaona sasa hii gari sitarudisha, wacha nitafute njia nyingine yenye itafanya nifanye nini, abaki nayo.
Mm.
Sasa unaona yeye ameenda kando na vile tulikuwa tumeongea, na kwangu hiyo ni kama ni madharau, kwa sababu amenidharau mambo ambayo tumeongea, amenidharau muda ambao nilikuwa hapo tukimuongelesha, akanidharau kabisa, sawa sawa.
Mm. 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 Mm.
Sasa hiyo usijikwe na wasiwasi, nitashughulikia.
Mm. Haya.
So kitu ambacho mimi ningependa
So,
hawa watu mimi ningependa hata kama ni kufika hapa wafike wote wanne.
mm. Mm?
Waitwe tu aki mi nimechoka.
Mm. Mm. Unajua hata yule aligwaragwara nini uso.
Mpaka wakanikata.
Mm.
Siku ambao walikuwa wanakujia wasichana.
Eh. So daktari, utapea wasichana kinga na Charles, sasa kitu mbaya isiwahi wapenia. Alafu pia unajua nimewaambia ungejua mapema hiyo story ungemaliza juu unajua unaweza fanya kazi hata ukiwa mbali, hata mtu akiwa US na ukiwa huko bado unaweza fanya kazi.
Sasa unajua mtoto yangu, hata wakati ulinipigia, sio ulinipigia kama ishatendeka, na nilifanya kazi, ndio maana hata Charles haikumfikia.
Eh, haijamfikia mpaka saa hizi.
Alafu pia saa zingine nilikuwa kuna watu unajua nashughulikia watu mbalimbali, kuna watu wa Amerika, Germany, mtoto yangu mimi nashughulikia mpaka watu Germany.
Mm. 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 Mm.
So kuna shughuli pia unaweza piga, la zingine niko nashughulikia kwa kazi ya watu wengine, lakini nashughulikia tu nikiwa huko.
Mm. Washughulikia tu ukiwa huku tu. Mm.
So hiyo ni kazi ya Mungu, na nashukuru sana kwa umbali ambao umetutoa.
Mm.
Nashukuru pia kwa unajua ni kipaji, so lazima pia uifanye na roho moja.
Mm. Mm. Mm.
So mtoto yangu, siku ingine kitu chochote ukiona kuna danger yoyote, kuwa na namba yangu.
Wewe mpigie simu.
Na nyinyi ni watoto wadogo, hata namba unaweza weka kwa kichwa, sawa sawa.
Kabisa daktari.
Hata vile ulikuwa umechukuliwa simu, wewe umba mtu simu, mwambie nataka kupigia mtu, unanipigia haraka haraka.
Mm.
Nikiona hivi mimi hapo na hapo, hata kama niko kwa gari mtoto yangu utapata usaidizi.
Mm.
Hata kama niko kwa ndege utapata usaidizi.
Sawa daktari.
So, kwa sababu mimi si mganga, mimi ni daktari.
Mm.
Hata mdomo yangu peke yake tu nikisema jambo, wewe utaona mabadiliko.
Mm.
Sawa sawa.
Mm. Mm.
So usikuwe na wasiwasi.
Mm.
So baada ya hapa mtoto yangu nimekuahidi nitawasaidia.
Mm. Utawasaidia kinga, si ndio?
Asante sana daktari.
Mm.
So hawa watu wanne ningeomba wakuja hapa, na kukuja hapa nataka tu wakiri chochote ambacho kimekuwa kikiendelea na kwa sababu gani walienda kinyume na maadili ambayo tulikuwa tumeongea mwanzo. Sawa sawa. Na kwa sababu gani waliamua kwenda njia ingine, njia ambayo si nzuri. Alafu baada ya hapo tutaongozana tu. Yes.
So wewe sasa walete hapa wote daktari. Tuongee na wao.
Sasa unajua mahali wako, watajua kazi ambayo walifanya wamemaliza. Wako na furaha sasa na mahali wako najua ni furaha tele tele. Ni kusherehekea, najua wameshinda kesi. Lakini kama nimeingilia watafika tu hapa hapa saa hii.
So Mwende, msijali. So daktari atawakinga kila kitu na mtakuwa na namba yake. So mkiona kuna kitu ambayo inaenda ku happen, wewe mpigie simu. Sawa, mnaongea na yeye, anawafanyia kazi hata mahali yako.
Nitapiga simu.
Umeelewa? Sawa Beth?
Sawa.
Chukua namba yake.
Kabisa, lazima.
But sasa hakuna kitu ambayo itawahappen. Unaona venye niliambia yeye juu ya Charles na bado unaona Charles yeye hakuna kitu imemfanyikia. Unaelewa? Venye walikuwa wanasema tena watamrudia.
Kabisa.
Unaelewa? So daktari, fanya mambo yako wakuje, wacha tuongoje, si ndio?
Yes.
Yeah.
Watakuja hapa saa hii side.
Haya basi poa, sawa. Haya.